Ile roho yako inamtafuta nani kwenye ulimwengu huu?
Mm.
Basi uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Angalia hapa. Mungu hayuko kwenye Uislamu, hayupo kwenye Ukristo. Mungu anamtafuta mtu mmoja aliye mkamilifu ambaye anaitafuta mbingu. Basi.
Mm.
Halo. Kwa Yesu kunalipa, niwaambie.
Kuna raha.
Kuna raha.
Kwa Yesu kuna raha.
Kwa sababu kwanza raha ya kuwa na Yesu.
Mm.
Muone kila mtu ni mwenzako. Muone kama Mungu. Mungu amejifunua kwa wanadamu tu, sisi amejifunua kwetu.
Mm.
Yaani hata ukimuona kilema, ule ni mfano wa Mungu. Furahia ule uwepo wake.
Lakini si wamesema Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Mungu hafananishwi, lakini yeye alikuja kama mwanadamu hapa duniani. Yeye alikuja kama nani?
Mwanadamu.
Wewe bwana wewe. Ukimchukia kilema.
Mm.
Salama baba, habari za kazi ndugu zangu?
Sasa.
Kazi zenu ni nzuri jamani. Lakini sikieni niwaambieni,
Mm.
msifanye kazi hizi kwa ulegevu. Shetani yuko kazini sana.
Ni kweli kabisa.
Msifanye kazi hizi kwa ulegevu. Adui yuko kazini.
Eh.
Adui anaanza kuingiza mawazo kwanza. Ile kazi unaanza kuidharau. Wewe kazi nayo kuletea buku. Wengine wanaitafuta buku wanaikosa. Usidharau. Fanya kwa kupenda. Mwisho wake Mungu atajifunua mwenyewe, atakupa njia nyingine ya kufanya kubwa. Si kweli ndugu zangu?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Wengi walizarau kazi zao, mwisho wake wakajiingiza kwenye ulevi. Shangaa yuko kwenye kijiji.
Kwa hiyo leo kuna mkesha hapo.
Kuna mkesha, lakini si madhehebu zote kasoro Uislamu tu.
Mimi ni Mkristo bwana kama nilivyokuambia, ila dhehebu langu ni Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, KKKT.
Ni Yesu.
KKKKT.
Ndio Lutheran.
Ehe.
Wewe dumu huko. Shida ni nini?
Eh. Ni dini zililetwa na wanadamu ila Mungu ni mmoja.
Shida ni sisi. Mungu ni huyu. Na Mungu haangalii Assemblies.
Mmoja.
Mungu haangalii Roma.
Aangalie Uislamu, aangalie Ukristo.
Haangalii Uislamu. Yaani jamani, yaani ni 100 kwa 100. Mungu yuko 100 kwa 100. Wanadamu tu. Sisi ndo tuna shida kubaguana.
Nitakuja hapo. Leo nitakuja hapo leo.
Karibu sana. Yaani sisi ndo tuna mambo yale ya kubaguana.
Eh.
Tunapindisha neno la Mungu sana.
Eh. Eh.
Lakini Mungu ni yule yule anayetaka tuheshimiane hapa Malabo. Mungu anataka tuheshimiane. Jamani kabisa.
Lakini mimi mpaka sasa hivi najiuliza hizi dini zilikuja huku kwetu kwa njia ipi ipi yani? Kwa sababu mpaka sasa hivi nakumbuka Yesu alikuwa na dini.
Yeye aliingia mpaka msikitini, alituonyesha mfano ule.
Ehe. Ehe. Ndio maana najiuliza hizi dini zilikuja kwa maana gani?
Hizi dini zimekuja zimetuletea neno la Mungu ili tumjue.
Umesema
Ah, kitambo sana. Nishasahau kama niko.
Ili tumjue yule aliyetuumba, tufate njia za Sasa wewe unashangaa mtu anaingia kanisa, sikia nikwambie.
Kweli njia zake.
Wewe unauliza kwamba hivi hizi dini zimekuja ili
Mm.